Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa soka la Tanzania, au unafahamu kwamba Young Africans sasa hivi unaweza kuwaita hivyo ngao ya pili ya jamii mfululizo wakiweza kuichukua, au ukiweza kushuhudia kwa siku hii ya leo comeback nzuri ambayo waliweza kuifanya Young African baada ya kuweza kutanguliwa kipindi cha kwanza na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, dakika ya 17 ukiweza kushuhudia Pape Ousmane Sakho akiweza kuwaweka vichwa juu na mikono chini. Hapa nazungumzia mabeki wa klabu ya Young African. Hatimaye kipindi cha pili unazungumzia sio mwingine huyu ni Mayele akaweza kuja kufanya comeback kipindi cha pili hicho hicho akaongeza bao lingine la pili, ikawa jumla ya 2-1 na mchezo kuweza kumalizika dakika 90 chini ya mwamuzi Elisasi, ukiweza kushuhudia akifanya hayo makubwa. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Fiston Kalala Mayele akiweza kuwanyamazisha mabeki wa klabu ya Simba ya kina Inonga. Sasa unafahamu kuhusiana na msemaji ambaye amefungiwa miaka miwili, shughuli yake mnaijua. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Bwana Haji Sunday Manara, ameweza kufunguka baada ya dakika 90 za mchezo kati ya Simba na Yanga, mchezo wa ngao ya jamii, na nukuu kile ambacho alichokizungumza Bwana Manara baada ya kuweza kushinda mchezo huo huku akiwa yuko nyumbani kwake kwa sababu ya kile kifungo ambacho nakitumikia. Na nukuu kile ambacho anachokisema Manara, anasema kwamba mpira ni uwekezaji na uwekezaji uwe uwekezaji wa kweli. Sisi hatujafanya janja janja kwenye kuweza kucheza kwenye mashindano kama haya makubwa kabisa ya ligi kuu ya Tanzania bara. Tunaanza kombe letu tumelitetea la kwanza, tunakuja kuchukua na makombe mengine ambayo tulikuwa tumeyapoteza misimu hiyo iliyopita. Msimu huu ligi kuu ni ya kwetu, FA ni ya kwetu, klabu bingwa barani Afrika tunahitaji kufika nafasi nzuri. Walitubeza tulipoweza kufungwa mchezo wa mechi ya wananchi kwenye siku ile pale tulikuwa tuna testi mitambo kuwaonyesha kwamba namna gani ambavyo tulivyo na kikosi bora, lakini hatukupania kucheza mechi siku hiyo, na kocha Nabi alisema kabisa sihitaji mwende kucheza mechi yenye nguvu muumizane, bali nahitaji kuweza kuona nini ambacho kila mmoja iko nacho. Kwa hiyo akaweza kuwaingiza wachezaji waliokuwa wanahesabika kama kikosi cha pili na kikosi cha kwanza kikaa kimetulia. Huu ndio mpira uwekezaji. Ongela rais wetu Engineer Hersi, unazidi kuwaziba midomo. Mwaka huu watabana, lakini mwisho wa siku wataachia. Hii ndio tafsiri ya wananchi. Wananchi popote mlipo Tanzania, tambeni, sisi tuko nyuma yenu, tumejipanga kuweza kuhakikisha tunaweza kutetea makombe yetu yote ambao tumekuwa tukichukua msimu uliopita. Manara anaendeleza kuweza kuyatia mbwembwe wanasimba kutokana na hiki ambacho kinachoendelea sasa hivi. Mimi hapa niko uwanja huu wa Mkapa nikiweza kushuhudia nyomi la mashabiki, wapo wengi kweli kweli, na wanazidi kuanikiza, yani kuchagiza ule ushindi wao. Tayari medali zinaanza kutolewa hapa, na ukiweza kushuhudia wekundu wa Msimbazi.
Na wenyewe wakiwa wanapokea medali zao. Unaona bana, pia Yanga wanaendelea kuweza kujipanga kuchukua ngao yao ya jamii, kuweza kujilinda na ligi kuu ya Tanzania bara. Timu zote zimecheza vizuri, tusubiri kuweza kuona ligi kuu itakuwaje. Je, Yanga atafanikiwa kuweza kutetea ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara na kombe la FA? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.